Watolee leo kwanza, tutilie leo.
Jumapili iliyopita tukaambiwa umeme ulikatika, maji
Umesema umeme umekatika sasa.
Wakazi wa Halmashauri ya Manispaa Morogoro hususani mtaa wa Kilongo A, kata ya Mkundi, wanakabiliwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji safi na salama. Wakizungumzia adha hiyo, wakazi wa mtaa huo wanasema baadhi ya mitaa hupata maji mara moja kwa wiki, huku wengine wakikosa kabisa.
Mimi ni mwananchi jamani, mwananchi wa mtaa wa Kilongo. Kero yetu kubwa ni maji. Maji kizimba kimewekwa kina takriban si miezi mitatu minne, nimesahau. Lakini tangu tuambie maji yanatoka Jumapili mpaka Jumapili hakuna. Siku ya kwanza tukaambiwa TANESCO amekata umeme, maji hayawezi kupanda. Tukavumilia dada, saa 2, saa 3, saa 4 mpaka saa 12 jioni tumebeba madumu yetu majumbani. Tunatoka hapo wiki ijayo iloisha tena ya juzi sasa nasemea, tukaambiwa maji yanatoka, mama sie tumo na madumu yetu kiki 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 mpaka hapa. Tumekaa na mama muuza maji kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mama watu kasema ngoja nikatafute hela, maji hamna. Natoka hapo tunakuja kupigiwa simu, maji yanatoka. Tunakuja hapa lisali moja halijaisha, maji yamekatika.
Mfano naangalia Jumapili hii iliyopita, yani ni kama dakika 15 tu maji yameisha. Na walioteka hapa maji ni zaidi kama watu watano tu. Sasa hebu angalia foleni iliyoko hapa, watu watano.
Hii kero imeshakuwa ni shida, ni kubwa. Utakuta wengine tuna familia, unanunua dumu moja shilingi 500, baba anaacha hela shilingi 5,000. Madumu mangapi ununue mpaka yakukizi wewe na familia yako?
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumefurahi umekuja hapa utusaidie. Unajua MORUWASA wakati mwingine wakisikia kuna mgeni anakuja wanafungua maji, maji yanatoka. Mimi nimeshangaa leo mkuu wa wilaya anakuja huku maji hayatoki, lakini sio kawaida yao. Mama Samia alivyokuwepo hapa karibuni kizima, maji yalikuwa yanatoka kweli kweli hapa. Kaondoka tu kaondoka na maji yake. Kwa hiyo mambo ni haya, uongo uongo, tunadanganywa sana. Kata hii ina zaidi ya miaka 20 sasa. Haijawahi kunywa maji ya bomba, ndo safari hii. Sasa watu wana kiu kweli kweli, wana hamu nayo sana maji. Watu wana hamu na maji kweli kweli.
Malalamiko haya yametolewa katika ziara ya mkuu wa wilaya Morogoro Mussa Kilakala yenye lengo la kusikiliza na kutatua changamoto za wananchi na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo.
Mimi niwaambie jambo moja na wananchi wajue, MORUWASA mna shida, mna makundi pale ofisini kwenu. Kuna makundi yapo kwa mkurugenzi, kuna makundi hayapo kwa mkurugenzi. Sasa makundi yenu yanawaumiza watu wa Morogoro. Makundi yenu mnayofanya nini hayasaidii watu wa Morogoro. Mimi nimeingia ndani ya muda mfupi, nimewasoma, nimewajua. Kuna sehemu nyingine mnataka tu mtu aharibikiwe ili aonekane hana ufanisi mzuri. Sasa mkae mjitathmini. Hatutuko tayari kuona wananchi wa Morogoro hawapati maji kwa sababu ya magomvi yenu. Hili sio sawa. Mnanielewa vizuri? Mnajijua wenyewe, kajitathminini, kazungumzeni. Tutazungumza na mamlaka zenu. Tunafahamu kweli tuna shida ya maji, lakini kuna changamoto nyingine mnachangia nyinyi watumishi. Tunafahamu Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya bilioni 185 hapa kulipanua bwawa la Mindu kwa kina cha 2.5, si ndio? Tunafahamu ukamilifu wake maji kutakuwa hakuna shida. Ili maji yatakayokuwa yanateremka milimani na maeneo mengine yatakuwa yanahifadhiwa. Lakini mbali na jitihada hizo ambazo mama yule anatuletea watu Morogoro, nyinyi kama watumishi wa MORUWASA mjitathmini.
Mkurugenzi wa usambazaji maji Mhandisi Victor Ngowi hapa anatolea ufafanuzi malalamiko hayo ya wananchi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kawaida hapa maji yanatakiwa yatoke tukisukuma maji kule. Of course siku ya Jumamosi watu wanajaza tenki. Kwa hiyo siku ya Jumapili ni kuachilia maji kwa wananchi. Kwa hiyo yanatakiwa maji yakitoka yatoke kuanzia asubuhi, tunategemea yatoke kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo kama kuna changamoto hiyo kwanza hamjawahi kuiwasilisha, mimi ndo naisikia sasa hivi.
Yaani tulitaka sisi hapa mpaka juzi tuandamane na ndoo MORUWASA.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndio kwanza tunaisikia hii changamoto kwamba maji yanatoka saa moja.
Sio changamoto. Nisikilize, nisikilize. Nisikilizeni wananchi. Nisikilizeni. Haufahamu kama maji yanatoka lisali moja kwa sababu hauji kutembelea maeneo yako.
Wewe unataka kuambiwa na sisi, tuko ujue mwenyewe.
Ungekuwa unatembelea, umeweka utaratibu wa kutembelea maeneo yenu, msingekuwa na tamaduni za kukaa ofisini muda wote. Mngejua huku maji yanapatikana vipi. Miundombinu ya maji ipo, vizimba vipo, maji hakuna. Tuna changamoto kweli ya maji. Uzalishaji wetu ni lita milioni 41, lakini tunahitaji zaidi ya lita milioni 81. Tunakubali taratibu zinaendelea. Dr. Samia ameleta fedha, kazi inaendelea. Lakini sasa hii siku moja tulilokubaliana kama watu wa manispaa, mbona imekuwa na mashaka? Tusingekuta madumu haya, kwa sababu wananchi wangejua kwamba ni Jumapili maji yanatoka masaa kadhaa. Watu wanahifadhi maji, wanajua mpaka Jumapili ijayo maji hamna. Hili nalo nitakuwa nakuonea nikiwaambia MORUWASA hamko serious na kazi za wananchi, nitakuwa nawaonea.